Dosi, mko salama? Mimi niko salama kabisa. This is a brand new story from county number 47. County ya Sakaja lazima iko na mambo. In Nairobi. Now guys, this is a young man in his early 20s from Nairobi. Anaitwa Mr. Kanyotu. By the way, it's a true story. Kanyotu, wherever you are, ni DM hapo chini. Niambie unakuanga wapi, ma contact hivi hivi, and then tutatafutana ma contact, tupigiane masimu. Now, Mr. Kanyotu is a staff at the big giant store called Nakumatt. Wazito mnajua Nakumatt ilikuwa jina kubwa. Now, it was a well-paying job. Now, Kanyotu, my friend Kanyotu, in his early 20s, he was working at Nakumatt as a line attendant. Na kazi ya line attendant kama mnavyojua ni kujaza stock hapa kule, ni kusaidia customer na service na kufanya ordering. Now that is kazi yote ya line attendant. It's packaged in that form. Now Kanyotu akapatana na a merchandiser. A merchandiser is a person who comes in a supermarket to represent their brand. For instance, kama House of Manji, maybe merchandiser amekuja ku clean mali zote za digestive biscuits za House of Manji. Now this time round, that merchandiser is from Nairobi Bottlers. Soda ya Coca-Cola mnajua. So merchandiser kwa kuja anapanguza line ya soda, ana make sure kama ni Fanta Orange iko hapo na bei yake mzuri, kama ni Coca-Cola iko na bei yake mzuri hapo. So and then at the end of the day, after amepanguza mali na ameweka ikiwa presentable na bei mzuri, anafanya order. Now the greatest task ya huyu merchandiser is doing order. Juu asipofanya order kwao kazini kwao wataambiwa afanye kazi because ndio upatikane, ndio uonekane unafanya delivery, lazima kukuwe na ordering. So if hata kama unapanguza aje na hakuna order, so wataona hufanyi kazi. So at the end of the day kama utafanya orders, utakuwa on the safer side. So and who does the orders is Kanyotu. So hata merchandiser akifanya order, Kanyotu lazima ya approve na iforward mbele ndio iende ilete, ndio Nairobi Bottlers walete mali. Now siku ya kwanza ilikuwa of course kujuana. This lady was new, and by the way, sijui hizi makampuni zinafanyaga aje. These ladies, they are wako na urembo fulani, they usually pick very beautiful ladies. Now Kanyotu was a victim of circumstance. Kanyotu kama kawaida, mkijuana na mrembo mara ya kwanza is you explain to the lady kazi yake hapo afaa afanye nini, and then of course you exchange contact, mmekuwa workmates now but from different organization. One ni wa Nakumatt, huyu mwingine wa Nairobi Bottlers. So day one as usual na exchange contact na mnajuana na mrembo hapo. So mkishajuana na mrembo, of course after ni introduction, umemwonyesha mali yako iko hapa, Coca-Cola iko hapa, fridge iko hapa. So after explaining everything na store iko wapi, vitu ziko wapi, after explaining all that, hutamchokesha na day one, anaenda nyumbani. So day two, it was ordering day. So of course Kanyotu, our boy, is a very single boy, very single. Na amepata mali safi, mali safi chito, wewe utafurahia. Sasa amepata kamrembo hapo, na since amepata kamrembo, amejua hapa achani nako. From day one Kanyotu amefurahi, amependa, amependa kabisa. Sasa msichana amekuja day two kufanya order. At least kwa kazi uone msichana amekuja na day one ameanza kufanya orders. So Kanyotu anamandikia order ingine maridadi mzuri sana, mpaka watu wa kampuni wanasema wanafurahia tu. Order ni mzuri, amount tick, quantity tick. So msichana day one amefanya kazi mzuri.
After a week hivi, after hiyo mali, hiyo stock imeuza, after a week the lady comes again, anafanya kazi yake kama kawaida, and then ana demand for order. And you know, for this order to be approved, Kanyotu lazima ndiye aandike. Na sasa ndiye aandike, sasa unajua lazima aoneshe mrembo yeye ndio kusema hapa. Na akakazia mrembo akamwambia, wewe fanya kazi, order tutafanya baadaye. Now this lady had to entice Kanyotu kwa messages usiku, through chats, kumentertain. Hey, Kanyotu akaona hapa ni kama nitaangukia kamrembo. So akamwambia fanya aje, wewe kuja. So that is overnight wakidiscuss mambo ya kazi na wanaweka kama penzi kidogo. So Kanyotu akaambia mrembo, kesho wewe kuja tufanye order. So akapea mrembo order. Now I think mrembo akakuwa na ile idea ya for me to get an order, anything to order and to give my company sales, lazima nikuwe na good terms na huyu jamaa. So Kanyotu was willing to do anything for this beautiful queen. Now, one month went by, mwezi moja ikaisha and some few weeks. Now they were this close, like walikuwa na chat overnight, they call each other overnight, wamekuwa buddies, like good friends. But Kanyotu, he's madly in love with this girl. Yes, but dame ako kazi, strictly business. But of course you cannot show this guy uko strictly business hapa kunyime order. Now the game continued like that. The girl pretended to be very good with the guy, and the guy was like, hey, huyu dem ni kama ako idhaa yangu. But you know what? It wasn't like that. Now, Kanyotu, sababu ameingiana sana na mrembo, he decided to invite the girl to his basement. Sasa unaimagine Kanyotu anakaa wapi? Now, Kanyotu had rented an apartment. Actually, it's not an apartment. It's a very single room. A very single room. Akona kameko pale. Kiti ni moja. Ka TV ni kale ka 32 inches, kale kadogo. Hata hiyo nyumba haina meza. You know, kanyumba ka ubachelor. So aka-invite demu yake, sasa ameshakuwa girlfriend. Akamuinvite over the off day. Na mrembo akamwambia atakuja. Now the mrembo took a matatu to the guy's place. So wakati alikuwa on her way, akamwambia hata don't worry, hata nimepanda gari already. So Kanyotu akaona, from mahali huyu dem anakaa hadi kwangu it's a 1 hour thing. So acha nipange room yangu. So Kanyotu akatengeneza keja. Unajua keja vile unatengeneza kungojea mrembo. Tengeneza keja asipate makosa. So Kanyotu akaona 1 hour imefika, akaenda stage kupick mrembo wake. Guess what? The phone was off. Msichana alizima simu and then Kanyotu kept on calling. He didn't believe ametengeneza nyumba hivyo vyote na mrembo akuje. And guess what was behind his head? Alikuwa anajua hii mali nakula. Hii lazima nichafue. Hii lazima nikule. Hii lazima. Na sasa mrembo amezima simu. Kanyotu stood kwa tao for more than 3 hours in disbelief kuimagine dem hayuko. Now Kanyotu went back home a disturbed fella. Uone maji unangoja dem alafu anakuambia anaenda mteja aje. Na sasa hizo sikuwa nimewambia amenunua kanyama hapo, ametengeneza hapo tu vitu twake 1 2 3. Alafu unajua vile tunajua kupika. Na alafu ni ile siku mrembo anakuja unachachisha nani. Sasa ime backfire. Kanyotu amekaa 3 hours, so ile kitu around saa 4. The calls are not going through, anajaribu again, mteja wa nambari, mteja wa nambari. So at the back of his mind, Kanyotu alijua kimeniramba and huyu dem alikuwa ananienjoy. So Kanyotu went back akisemaga huyu atanijua. So akaenda akakalala na makasiriko sana. So guess what happened in the morning? The girl called. Kamwambia So saa hizo mpaka anamuita babe. Amekuwa kipenzi. So baby, aki, I'm sorry. Do you know what happened? So the story began ya dem kenye ili happen hiyo jioni. Hebu imagine, mimi nilitoka kwa nyumba vizuri, nikapanda gari za kwenu, kufika tu kwa hiyo stage ya kwenu hivi, simu yangu ikazima. Ikazima na ikazima. Sijui mtu yoyote. So the only thing I had to do ni kurudi home, niende nicharge simu nikupigie. And then nikarealize hata saa 5 imefika, nikajua tu umelala. So I said I'll come personally ku apologize. Now, kesho asubuhi nakuja job, tutaongea. So the girl came, wakaongea, the girl apologized and the guy understood. By the way, inaweza kuwa ni kweli hiyo simu ilizima. Now, the lady wakati alikuwa anatokea job, the guy sindikishad, akampush hadi hapo, you know it's a mall. So hapo kwa hiyo tu barabara kuna mashops kwa aisle. So there's this shop ya Bata inauza some heels. So the girl showed the guy about the heels. Akamwambia, "Hey babes, utanunulia hizi viatu siku moja?" And they were red heels. They were going for 5,800 shillings. Nani? So the guy akafurahi akamwambia, "Of course ndanunua." And then akasindikisha dem, dem akaenda. Now at night kama kawaida ile malavidavi kuongea kwa simu, kuchat, kufurahia. So the guy was like, "Sasa juu ulikataa kukuja last time, saizi unaona aje, unakuja lini?" Now the girl was like, "By the way babe, ndio ujue sikukataa kukuja kwako. This time round mimi nakuinvite kwangu." Ah, guy akaona bas, kama ukiona dem ameniinvite kwake, hii imeivana. Sasa hii ni kwenda kukula vizuri bila shida. Now the day was here. Now guess what date was it was? It was on 12th, on 14th of February. Yes, you guessed right. It was on Valentine's. Na kiatu alionyeshwa ni gani? Ya red. How much? 5,800. "Babe, sasa si ukikuja kwangu utanikujia na ile kiatu tuliona pale kwa Bata?" "Ah, of course nitakujia nayo." Now the guy was like, anapiga hesabu zake. Hii mali ni safi, nitaikula. Na nita spend 5,800. Ah, yo, that's little money. Pesa kidogo. So the guy akaenda, ikafika usiku akaenda kwa nini, kwa duka ya Bata, akafanya transaction, akalipa 5,800, akachukua Uber, akaenda hadi kwa kina Dem. Dem was staying at Kasarani. So akaenda kwa Dem and then akasimama hapo nje na Uber yake, akapigia Dem, "Hey, niko hapa nje." Dem akamwambia, akamwivia akiwa kwa balcony, "Hey, ni hapa that floor, panda that floor utanipata." Ah, the guy was like, "Ah, by the way, this thing is real. Kama Dem ameniinvite kwake, nimekafunga." Now the guy went kwa huo Dem. The first time aliingia kwa gate, alinotice vitu mingi. Akanotice hiyo apartment ni fancy kuliko kwenye yeye anakaa. Remember, anakaa single rooms. Na huyu dem anakaa kwa apartment, so it's one bedroom thing. The little, ile the single, yani ile place kidogo sana unaweza pata huko ni one bedroom. So the lady who had rented a one bedroom room. Now, the guy was welcomed. The moment the guy entered the lady's house, it was amazement after amazement after amazement. Akiangalia furniture, yeah, check ile furniture inakuwaga imechapishwa kwa wall, like imekata kona hivi. Screen hata sio 55, hiyo ni 60 inches, na yeye ako na 32. Hey. Boy anasema Mungu asanti, sikumleta kwangu. Juu kama angeona ka 32 angehepa. Lakini sasa umekuja, mimi najua nakula leo na tuachane, sitaki mambo mingi. So the guy akaletewa juice, dem akamserve very fast, akamletea ka juice hapo. So before mambo iendelee, dem akamwambia, "Hey, where are my shoes?"
Of course, being a gentleman, boy child akatoa viatu zake, akaambia dem, "Hebu vaa. Ah, zinakutosha? Ni zile za tuchagua? Ah, basi hebu zunguka." Ah, kiatu ilikuwa mambo safi, tik. Kijana amefanya jukumu lake, ametoa 5800, amenunua kiatu. So mpira iko pande ya msichana kurudisha mkono, afanye ile kitu yenye ilileta boy child huko, ni kukula mali sasa. So kijana akaona juu hii game inaweza anza anytime, wacha niende loo, to the toilet, nifanye mambo yangu hapo, nijisaidie, nikikuja nikiwa fresh, relieved, so tunaweza anza mchezo. So on his way to the toilet, kuna mlango ya kitchen, eh? Anachungulia kitchen, anaona ile meko inakuwaga 70 72,000, ile inakuwaga na majiko mbili za stima and then za gas zingine nne huku chini, si mnaelewa hii mambo, inakuwa around 72,000. So boy anakumbuka kona kameko na dem akona hiyo jiko ya 72,000. Hai. Dem boy akajua nimeokoka. Hii kama angekuja kwangu aone meko hangenitaka. Now boy akasema haidhuru, juu mimi nimeshafika, wacha mimi niingie nifanye ile kitu ilinileta huku. Akaingia loo, akamaliza, akarudi, amejipanguza vizuri, amerudi akiwa sawa. So anangojea any time. So before atoke kwa loo, akasikia dem anapiga nduru. Woo! Woo! Boy akashindwa, guy, ni nini? Kwani dem nini imemfanyikia? Boy akatoka teke hadi sitting room kuangalia dem ni nini. Dem ako kwa simu. Hati yake siamini ni nini? So dem anapiga, ako on call akiliaga. So anasikiza conversation. So the lady was, "Haiwezi kuwa, sasa nini imemuua? Amekufa kwa nini? Aki huyu ndiye amenilea, huyu ndiye amenisomesha." So the lady was crying, ati anko yake amekufa na yeye ndiye amekuwa akimsomesha. So sad. Sasa hata kama ni wewe uko unaenda kukula dem na amekufiwa, mtaendelea na hiyo mchezo kweli? Ama utamu console kwanza? So the guy was like, "Sasa huyu na yeye amekufiwa aje tu ile time nataka kumkula?" So the lady was, "Hata sikai huku, napanda gari saa hizi. Siwezi, hawezi kuwa amekufa, nataka kujionea na macho." So you can imagine dem amekufiwa na anko yake mwenye amekuwa akimsomesha ndiye amekufa, na wewe umeenda kukula mzigo, unakula mtu amekufiwa kweli? Hauwezi kula. So the guy akamwambia, the lady akaambia the guy, "So you know what, mimi nitaenda nyumbani, hata natoka saizi niende nione kama ni kweli anko wangu amekufa." You know the lady is crying. So the guy is the gentleman, akamwambia, "No worries." Akamwambia, "Wacha niende nyumbani, so utaniambia venye mambo ya burial iko." And guess what, guys, ilikuwa kipindi hivyo ndio dem alimtoka. The moment jamaa ametoka kwa hiyo nyumba, alikula mablock mablock, laini zake zote haziendi through, akipigia dem haziingiagi. And that is how it went. Dem boy amekuliwa pesa, amepeana hadi kiatu, and they never saw each other again. That was the end. So guys, comment hapo chini, what have you ever done to a girl and then kikakuramba? Thank you guys.